Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story bwana, pamoja na dada yetu bwana mpendwa RAYC.
Yep. Rehema Chalamila.
Rehema Chalamila mkongo kwenye game huyu.
Sana kitambo sana nakwambia, yeye ni DJ kabla hajawa mwanamuziki alikuwa ni DJ. Na baadaye akasema kwamba mimi DJ naacha, narudi kwenye akawa mtangazaji pia, akaingia kwenye game tena la kuimba.
Akawa mtangazaji.
Akamwambia siku anaambia Marehemu Ruge kwamba mimi nataka nianze kuimba. Akasema hivyo hivyo, alikuwa mtangazaji wa Clouds. Akasema hivyo wewe mbona unarukia vitu, mara DJ mara utangazaji, tena sio unataka kuimba? Akasema mimi nataka niimbe. Na kweli akamruhusu kwenda kuimba. Akajaribu ngoma moja, kwamba hem karekodi nisikie. Akarekodi ngoma moja, akasema wewe ni moto na kipaji. Yaani tunasema ni multi talented, yani mtu ambaye ana vipaji vingi tofauti tofauti.
Okay.
Utangazaji, kuimba, DJ, akasema uko vizuri. Na akawaambia kwenye muziki.
Ndio ile ngoma iko wapi nikuone.
Kitambo sana. Akasema kwamba uko vizuri sana.
Kama umezaliwa mwaka 2000 ngoma uweze ukaijua.
Huwezi kujua, huwezi kujua. 2000 si mara, huwezi kujua. Huwezi kujua.
Bwana, RAYC aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram jumbe tata sana.
Yeah.
Nadhani tumekwisha wasogezea. Kama kuna ujumbe hapa anasema kwamba I say sometimes namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa wazo la kusepa, na hata nilipomwona Vanessa pia kasepa, wala sikushangaa. Wasanii wengi wanaumia ndani kwa ndani kutokana na mazingira ya roho mbaya kwenye ndani ya game. Anasema Watanzania hasa wasanii mna roho mbaya. Anasema nahisi hii inachangiwa na ushamba pamoja na kukosa elimu.
Okay.
Anasema sasa hivi msanii anaogopa kumsapoti msanii mwenzake akifanya kazi nzuri, sababu tu anahisi kama atampa kiki. Huu ni ushamba. Diana Nyange kafanya kitu kikubwa sana. Sema wasanii wanaona issue kumpa sapoti msanii mwenzao. Anasema mnalea kwamba mnaleta utimu wa kishamba. Anasema mnaboa sana bwana, wanafiki wakubwa nyie.
Kwa maana yake kuna wasanii ambao hawasapotiani ila wanalogana wengine humo humo. Muziki.
Anasema wasanii wa Bongo punguzeni uchawi kwa sababu mnawanga kweli kweli.
Okay, kwa maana yake inakuwa sio, haipendezi.
Kwa kumbe yani msemo yani nilikuwa nadhania masihala.
Kwamba kulogana? Ni tena ipo sana hii, yani ipo sana. Unajua sometimes hadi Bongo Movie tu yani wanalogana, yani unajua zile wanalogana sana. Kwa maana yake hivi vitu vipo. Hivi vipi yani tena unaambiwa kama Bongo Movie labda kuna scene fulani atakao acheze mtu fulani au mkaja hata wawili. Sema sasa huyu hapa kana kidogo una muonekano mzuri wewe, inabidi wewe rudi tu. Yule ambaye arudi anaumia. Kinachofuata pale harudi alikoambiwa arudi nyumbani, aenda kwa mganga moja kwa moja. Kwamba nikamuuguza yule kijana ili kesho nipige simu niambie sasa huyu jamaa bwana anaumwa, hem njoo wewe. Kwa hiyo ili apate nafasi. Kwa maana yake uchawi upo.
Karima Story hapo akaja akaandika, oho, kwani imekuwaje tena jamani? Mmemfanya nini dada yetu? Wasanii mnaogopana, wasanii wanaogopana kusapotiana, alafu anataka eti mziki uende mbali. Unafiki utaisha kweli Bongo? Hauwezi kuisha.
Na wasanii wanakwambia tunataka muziki wetu ufike mbali. Lakini bado mwisho wa siku wenyewe hao wanaotaka muziki ufike mbali wanalogana. Sasa utafikaje mbali sasa? Nani ufikisha mbali? Au yule ambaye anasema tufikishe mbali ndio huyo peke yake anataka afikishe. Wasanii kwamba tukao tufanye kazi muziki wetu ufike mbali, alafu mwisho wa siku mnafanya mnalogana, wenzenu mnarudisha chini, hamtaki kusapotiana kwa nguvu zote. Kwa mfano kama hapa, kama kweli unataka muziki wetu ufike mbali, Diana Nyange kapiga hatua akafanya kazi na Davido. Nilikuwa takiwa wasanii wakubwa wakubwa wote mnakuwa mnamsupport. Safi sana, mnapromote, mna ngoma yake itembee, ifike mbali. Sema kweli Tanzania sasa hivi kidogo tunapiga hatua.
Hata Davido pia anajivunia kwamba da nimefanya kweli, ni msanii wa Tanzania, wanasapotiana wale watu sana.
Sema ya fanya kazi wanasapotiana. Kwa sababu kwa mfano hapo ikionekana Davido kafanya ngoma na Diana Nyange alafu ngoma isitembee. Hivi nafikiri Davido anasema sasa huyu kumbe ni kama vile unajua ukifanya msanii na msanii alafu kitu kiacha kutembea unaonekana wewe ndo, yani wewe ndo mbovu ambaye ndo wewe mkubwa unaonekana mbovu wewe. Umeshaishiwa. Kumbe wewe uko fresh ila tu mtu uliyefanya naye ndo hana nguvu, hana support ya watu. Unakuja unaonekana wewe kwamba sasa hivi Davido ameshaishiwa, ona ngoma katoa na Diana Nyange sasa hivi wiki nzima ina views elfu themanini. Kwa hiyo unajua unaweza kuaibika wewe. Msanii mkubwa.
Sasa Karima Story bwana, baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akasema kwamba ukweli kabisa RAYC upo sawa kabisa.
Sawa.
Kwa sababu kwamba bora umesema ukweli. Huyu mwingine anasema kwamba haya wasanii njooni huku mjibu dada yenu.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani kaka yake Nyange si yupo jamani?
Mbona Diamond?
Ambeni Diamond.
Nasibu Nyange.
Nasibu Nyange.
Na Diana Nyange.
Diana Nyange.
Okay, familia moja hiyo.
Huyu mwingine anasema kwamba truth be told, kwa sababu kwamba kimeumana, kwa sababu kwamba we boya utimu utakupoteza kazi utakupotezea kazi pimbi wewe.
Nani sasa Kalima Story?
Kalima Story. Namuonya kwamba utimu utakupotezea kazi pimbi wewe.
Kwani kafanya hapo yeye? Mbona hana kosa au anaamua tu kumwandama mtoto wa watu?
Kalima Story.
Kwani hapo kuna amewesha utimu? Kaongelea kama wasanii mnalogana na nyie muziki, alafu mnasema kwamba muziki unataka mfikie mbali, ufike mbali, utafikaje sasa wakati mna majungu, hamtaki kusapotiana, uchawi mwingi, sasa wapi na wapi mtafika lini?
Uchawi, fitina. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani yeye anapostigi wenzake. Anasema kwamba kama huna sapoti kwa nini yeye wamposti? Wazee nao kwa ushauri hawajambo. Enzi zao ilikuwaje kwani? Anasema wakifulia wanaanza kuwa wasemaji wa mziki. Pumbavu.
Eti wazee wana mambo.
Sasa kwani yeye anasapotigi wenzake?
Diana Nyange sasa nauliza.
Diana Nyange. Yeye anasapotigi wenzake?
Hapo swali la kujiuliza.
Kama huwa husapoti, kwa nini yeye wamsapoti?
Kwa maana yake ukionekana unamsupport unaonekana unajipendekeza.
Yaani unajua ndo ile kwamba ukitoa kidogo unapata kikubwa.
Na unapata kikubwa zaidi. Kwa maana kama angekuwa na support angesapotiwa. Kwamba mimi kwa kweli shaga kunipostia ngoma yangu, kwa hiyo inabidi na mimi kidogo nimsupport, nimboost.
Sasa kwamba ndo hapo sasa yeye huyo Diana Nyange pia huwa anawasapoti wenzie. Kwa hiyo yeye hawaposti wao, kwamba kwa hiyo yeye hawaposti wao waposti. Kwa hiyo yeye hawaposti wao waposti. Anasema basi kafanya, kwa vile kafanya na Davido. Anasema Nandy alitoa wimbo kwamba Nandy alitoa wimbo na Diana, mbona hakuposti? Ndo tuanzie hapo sasa kwanza.
Kwa Nandy alitoa na Diana, lakini hakuposti.
Kwamba Nandy alitoa wimbo na Diana, mbona hakuposti? Ndo tuanzie hapo sasa.
Okay. Kwa maana yake Nandy ndo alimshirikisha huyo mdada, alafu akaja kuposti yeye. Au Nandy.
Yani kwamba Nandy alitoa wimbo na Diana, mbona hakuposti?
Okay, Diana maana yake kuposti wimbo wa Nandy.
Yani na Diana mbona hakuposti? Sio alitoa wimbo na Diana, mbona hakuposti?
Okay. Na Diana. Sawa sawa. Yaani Nandy alitoa wimbo na Diana hakuchukua wimbo wa Nandy akauposti kumsupport.
Alitoa wimbo na Diana, mbona hakuposti?
Kweli.
Kwa hiyo manake support hapa watu wanasema Diana pia waga atoi support kwa wenzake.
Okay. Kweli kwa wasanii wenzake.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.